Je, unajua kuwa taifa la Israel lingekuwa katika eneo la Afrika Mashariki? Mpango wa kuhamisha Israel kuja Afrika uliitwa Mpango wa Uganda. Hii ilikuwa pendekezo la katibu wa kikoloni wa Uingereza wakati huo, Joseph Chamberlain, mwaka 1903. Wazo lake wakati huo ilikuwa ni kuunda nchi ya Kiyahudi katika sehemu ya Afrika Mashariki ambayo wakati huo ilikuwa ni koloni ya Uingereza. Miaka 1888 wakati wa ukoloni, Afrika Mashariki ilikuwa inaitwa Afrika Mashariki ya Uingereza na sio nchi binafsi kama sasa.
There was a character called Balfour. I don't know how they pronounce his name. But that gentleman put out something called the Balfour Declaration or something like that. And the fellow was talking about Uganda as a home of the Jews. You can see how these fellows are really not serious. Now, fortunately, the Jewish leaders rejected that nonsense. This is rubbish.